HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Hello, mambo vipi? Niite J4G255 kutoka HIGUAIN Media, nikiwa na Mbavu Moya kwenye kamera. Nimekutana na CEO wa Team Striker ambaye alifanya vizuri na mpaka sasa bado anafanya vizuri kwenye ngambo ya rumba pia na bolingo ya hapa Kempo. Na kuja kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi mpaka sasa msimamo ambao wanao. Kimya kimetanda, watu wanajisifu mtandaoni lakini wenyewe hawajajibu, wako kimya sana. Na kuna kijana wao ambao anakuja kwa kasi ya juu sana, anasema kuwa hakuna mwingine zaidi yake. Tutakuongea naye tuweze kujua mengi zaidi na mpaka sasa hivi tutarajie nini kutoka kwao Team Striker. Mambo vipi bosi?
Kama kawa.
Maisha yanakuaje?
Fresh.
Wanyama mwezi mwingi.
Unyama ya.
Bwana, tuambie kimya kimetanda, shida nini?
Ya, labda niseme kimya kijatanda, tupo. Ya, tupo. Ujue naweza nikasema kimya kimetanda kwa sababu hakuna ngoma ambayo imeuploadiwa kwa sasa hivi, lakini nafikiri wote wanatuelewa na wote wanaelewa Team Striker mambo yake na wanaelewa kazi. Kwa kimya chetu kina kishindo. Kwa wasubiri tu vigongo vinakaa ya.
Bwana, watu wanasema kuwa mliogopa kuachia ngoma Team Striker kipindi hichi kwa sababu ya ngoma ambazo wameachia Nyagomani, nyimbo yake moja It's My Time na ile ambayo ilikuja piga na Chino. Ya, wakasema kuwa nyumbani watu wamezima hawasikiki kwa sababu ya hizo ngoma, wanataka kwanza zipite ndio wajue kuingia na pepo wao mwingine. Kwako wewe hapo unasikia unaipokeaje?
Hapana, sio tu kwamba sio kwamba tunaogopa kuachia ngoma, hapana. Sema unajua ngoma waga zinatoka kwenye program. Yeah. Si, mimi siwezi nikakosa kutoa ngoma kisa eti kwamba kuna ngoma ambayo ipo hivi, hapana. Ngoma mimi nikitoa ngoma lazima itatembea tu fresh kama kawaida, maana sisi wenyewe tulitangulia tunatoa ngoma zinahiti kama naye anavyotoa ngoma zake hivyo hivyo ya.
Na toka mheshimiwa aondoke P-Boy na Team Striker hatujasikia ngoma ambayo mnaachia. Shida mpaka sasa hivi mipangilio bado haijakaa sawa, au yeye mwenyewe alistopisha akasema kuwa msubiri, ipo siku ambayo nitakuja kuambia mwachie ngoma kali ambayo itakuja kufunika ambazo zitangulia.
Yeah, labda niseme Team Striker, ngoma za Team Striker bado, lakini kuna ngoma ambazo zinafanyika, maana kama mnaelewa Uba aliachia nani EP yake ambayo inatambulika kwa jina la Mama Lao, imepanda kwenye Wadunge Company kwa. Nafikiri zinasomeka. Na nyuma EP ya Uba mimi mwenyewe niliachia ngoma yangu, nafikiri ni ngoma ambayo ilitembea vizuri kwa. Sema tu ni vile channel ambayo tunayo bado ni changa kidogo, lakini inaelekea kwenye mfumo kwa. Mambo yakikaa fresh tu tutastua kama vibe kama lote, unajua si hatupoage ya.
Hivi tukisema Team Striker inabaki na mtu ngapi?
Ya Team Striker naweza nikamwambia Team Striker imebaki na mtu mbili, mimi and Uba ya.
Wewe na Uba.
Yeah.
Na kwa maneno ambao wanakuja wanasema wenzako wasanii, wanasema kuwa ambaye atakuja kuziba pengo ambaye anakuja kufunika nyumbani hapa ni Nyagoman. Wewe kama wewe unasema kweli anaweza kufunika pengo la P-Boy Striker?
Hapana. Hawezi bro. Ujue ngoja niongee kitu kimoja. Ujue watu wanashindwa kuelewa. Kuna ujue kuna kwenye kazi za muziki kuna waga masekta, unajua? Ya huyu mtu anakuwa kwenye sekta hii naye anakuwa kwenye sekta hii. Na muziki huu bro ni kama tuseme, sijui kama nitakueleza kitu gani, ni kama michezo tu fulani. Kuna muda mtu anaweza kawa yuko hapa lakini huyu naye yani ni hivi tuseme kama mnabadilishana sehemu, lakini ujue sio tu kwamba mtu atakaa kwenye sehemu moja ndo anang'ang'ania hapo hapo mpaka mwisho, hapana. Nafikiri P-Boy Striker anaeleweka na kila mtu hapa anajua tu ni mtu ambaye mpaka sasa hivi tu watu wanamuona anafanya kazi huko fresh na ngoma zinaenda, na ndo hivyo na sisi pia kazi zinafanyika na zinakuja, kwa wasubiri tu.
Vipi tutarajie ngoma ambayo mtakuja kuachia na Team Striker, P-Boy akiwemo ndani, mkishirikishana akiwa kule Canada na ukipo huko?
Yeah, labda niseme ngoma itakuwepo, lakini siwezi nikasema tu kwamba ni leo au kesho. Itakuwepo, lakini bado tupo kwenye michakato, bado tunaandaa magoma tu ili tukija kulipua mambo yawe fresh. Ujue vitu vyote, vitu vizuri havihitaji haraka. Yeah.
Lakini tulizoea zile bandika bandua za Team Striker tofauti na ngoma zenu ambazo mnakuwa naachia kipekee yenu. Mkiachia Team Striker wakiachia ngoma lazima iwe itisonge hapa nyumbani. Na sidhani kama hizo ngoma ambazo mnaandaa zitakuja kufunika ngoma zilipita za kwenu au
Yeah, lazima zitafunika. Ujue mapishi mazuri yanatengenezwa na mpikaji. Kwa mpikaji akiwa yuko vizuri mapishi yatakuwa vizuri. Kwa ndo nawaambia hivi wasubiri tu, wakae chonjo. Ujue kila kitu ni kujionea. Yeah.
na labda tuseme pengo la P-Boy Striker toka kuondoka vile mpaka sasa hivi, umeona ni uwazi gani au ni ugumu gani ambao umekuja kuona da kukosa bro hapa napata changamoto kadhaa?
Yeah, ujue kukosa brother ni kweli changamoto zipo, lakini hazipo sana kwa sababu mimi ilikuwa natakiwa hivyo kwa sababu yani kimaisha ingekuwa tu ni hivi hivi ambavyo vimetokea. Yawezekana hata tungekuwa bado yuko humu ningekuwa nishakuwa Mimi kama mimi yawezekana hivyo ya. Lakini pengo inaweza ikawepo na isiwepo, yawezekana hivyo. Kikubwa tu ni vile inatakiwa mind ikae fresh, tupike vitu vizuri ili kuwaridhisha mashabiki zetu.
Ukiwa studio unamkumbuka kwa lipi P-Boy Striker? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi sana, pia mlikuwa mnaendana sana kivile.
Yeah, nikiwa studio lazima nitammiss kwa sababu ni brother ambaye studio kule tulikuwa tuna share idea fresh ya. Na ucheshi cheshi tu kama hivyo kama ulivyodai, yeah, fresh.
Location.
Yeah, location nilikuwa na miss na yani anaweza brother ambaye alikuwa yuko peace. Mdogo wangu hapana, fanya hivi, usifanye hivyo ya fresh. Tuna ile ni kitu kikubwa sana. Ujue mtu aweza kataka, ni mtu ambaye alikuwa hataki utoke vibaya au ukae sehemu ambayo yeye hajaridhia kwa hiyo vyote vitu vinamisiwa ya.
Labda hapo hapo kwanza kuna SMS ambayo nilikuja kupata kwa watu wanakuja kuulizia kuwa zamani hapa nyumbani wasanii walikuwa wengi mno ambao wanafanya mziki, lakini ghafla wamepotea, wamekuwa wachache. Shida ni nini sana? Au mziki kubadilika kuwa kizazi zaidi ndio inasababisha mpaka wasanii wale wengine ambao walikuwa wanakuja akipata zake hela na kwenda studio kurekodi wanakuwa wamepotea.
Ujue mimi labda niseme kitu kimoja. Ujue zamani kuna kipindi kweli mziki wasanii walikuwa ni wengi sana kuzidi hata mashabiki. Naelewa hivyo, lakini labda niseme ile kuna watu wengine sijui niseme ilikuwa ni kukurupuka. Ujue kuna mtu mwingine ndugu yake akimtumia hata 200,000 hapo anamwambia yeye anaona tu hizi hela ni kwa nini nisingie studio? Akishuti ki video kimoja basi naye anakuwa msanii. Sasa nashindwa kuelewa. Yeah.
Asante. Labda hapo hapo tuweze kuzungumzia neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakuwa wanakutarajia, wanasema kuwa Team Striker tunaikubali 100% na tunatarajia utapata vitu vitamu. Unaweza kuambia nini?
Ya, mimi cha kuambia mashabiki zangu nawapenda sana na wazidi kutusupport, maana bila wao sisi hatuwezi chochote. Lakini kikubwa ni cha kuambia, maana channel yetu bado ni changa sana ya Wadunge Company. Inatakiwa subscribe ili kusubiri vigongo vikali ambavyo vinakuja, na nawapenda sana.
Asante.
Yeah.
Bwana, hii hapa ni Higuain Media. Mimi ni J4G. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine ili uweze kupata burudani za kutosha kutoka hapa nyumbani. Chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.